Tunaangazia taarifa mbili tatu za Krismasi, alafu tuzame sasa tupate burudani na mziki wa Krismasi. Mimi naitwa Lofty Matambo, tuandamane hadi tamati. Katika kuendeleza msimu wa sherehe za Krismasi, Rais Uhuru Kenyatta amekariri kujitolea kwa serikali yake katika kutunza mazingira na kurejesha hali ya misitu na miti kama ilivyokuwa hapo awali katikati mwa mji wa Nairobi. Rais Kenyatta ambaye alikuwa akizungumza jana katika mkesha kuamkia sikukuu ya Krismasi alitoa tangazo rasmi la rais kuhusu kuutunza mtini ambao ulilengwa kukatwa ili kupisha ujenzi wa barabara ya moja kwa moja, barabara kuu ukipenda Nairobi Expressway. Rais alitoa ama alitumia fursa hiyo kuwasha taa ya Krismasi kwenye mti huo wa mtini.
Symbolizes hope and the good in the world. The hope of its lightning will awaken amongst ourselves the true spirit of season, joy, charity, and even forgiveness.
We had this recognition world over of this green city in the sun. But unfortunately, over the years, we abandoned it, and we're here today to reaffirm and to declare once again our commitment as a country and as our people to our environment. And there can be no greater, no more significant symbol of that commitment than our presence here in front of this fig tree that was there long before Nairobi ever was, and directly behind it, in the presence of a highway that by next year will be reopened, that will ease traffic management, that will make Nairobi a much more attractive destination, that will ease congestion, and that will continue to improve the livelihood and the well-being of the residents of our city. It's possible for us to preserve and conserve while at the same time develop rapidly.
Na mtazamaji, mtini ndo fig tree, wenzetu kutoka Mlima Kenya wakaita mugumo. Kwingineko, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameongoza misa ya sikukuu ya Krismasi mjini Vatican bila shamra shamra zilizoonekana kutokana na tishio la maambukizi ya virusi vya korona. Misa